Tunapaswa kujivunia kwa serikali kujenga vyuo vingi vya ufundi maarufu vyuo vya VETA. Hivi vyuo vimejengwa almost katika wilaya zote nchini Tanzania, na hivi vyuo vinatoa mafunzo mbalimbali. Leo tunaagiza suti kutoka nje ya nchi, tunaagiza gauni, hata gauni lilovaa halishonwi Tanzania, kwa sababu kwa miaka mingi tumejikita kwenye elimu ya nadharia kuliko elimu ya vitendo. Sasa kuna kauli kwamba hata mtu aliye graduate degree, mwenye masters, mwenye PhD anaweza kwenda VETA kwa ajili ya kuongeza ujuzi. Tawapa mfano. Mimi by profession ni mwalimu. Nina elimu nzuri tu, lakini mimi ni fundi wa viatu. Nashona viatu. Na wabunge nawauzia viatu. Mimi ni fundi wa redio na TV. Mimi unaoniona hapa. Unadhani nitafundishwa kwenye ualimu kwamba mitaala yetu ya ualimu iweke ufundi wa viatu? Ukitaka kujinyumbulisha, kuishi na dunia, kuwa na uwezo wa kuitawala dunia, lazima uruhusu akili yako kujifunza vitu vingi. Na vitu vingi tunavyovikusudia sasa ni ufundi. Kule China kila nyumba inashona, kila nyumba ina fundi mchundo, kila nyumba ina mtu, yani kuna kitu kinafanyika ndani ya family level. Sasa mimi ni washauri na niwaombe sana Watanzania tuichukulie kauli hii very positive, na ni maendeleo. Tumepiga hatua, tumepiga hatua kwa sababu ungeambiwa uende VETA halafu hakuna chuo cha VETA, wewe ungekuwa ni mtihani. Lakini umeambiwa uende VETA na vyuo vipo katika wilaya zote, hiyo ni neema. Ukiwa na ujuzi wa kiufundi, hata ukiwa ni ujenzi, ukiwa ni ushonaji, ukiwa ni ufundi wa magari, utakuwa na kasehemu kako ambako baada ya utumishi Mungu amekuchukua, watoto wako wana kitu cha kurithi. Kwa hiyo mimi naichukulia elimu ya VETA kuwa ni elimu ambayo kila Mtanzania anapaswa kuwa nayo, kwa sababu sio tu ina manufaa kwake, lakini itatusaidia kuchachusha sera na sekta ya viwanda kwa ujumla. Watanzania tuchukulie hiyo very positive, twende tujifunze, tupate ujuzi, tuweze kuitawala dunia.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.